Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafurahi kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia kupitia mtandao wa kijamii kwa maana ya YouTube, kwa maana ya WhatsApp, lakini pia kupitia podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini kama utaamua kufikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Basi nakushauri rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka, kila unapofanya namna hiyo, maana yake ni kwamba unatimiza kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka Bwana Yesu agizo lake lina sura mbili. Sura ya kwanza ni kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Sura ya pili ni kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kila mara unapohamasisha wengine kuja kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio ama kupitia kwenye mtandao wa kijamii, unakuwa unatekeleza kwa vitendo agizo la Bwana Yesu Kristo. Lakini pia unapoenda na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukielewa, pia unakuwa unatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa vitendo. Kumbuka, kuna watu ambao Huruma Gadi hawezi kuwafikia. Kuna watu ambao hawatakaa wakubali kumsikiliza Huruma Gadi, lakini watakusikiliza wewe. Kwa hiyo mimi na wewe kwa pamoja tunafanya kazi ya kujenga na kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Mimi na wewe kwa pamoja tunafanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Hivyo hongera sana kwa wale wote wanaofanya hivyo. Hata siku ya leo tumepata mgeni, nimekutana na ndugu ametoka Mtwara, ananieleza jinsi ambavyo anafanya. Kwa hiyo inatia moyo, inafurahisha. Inafurahisha kwa kweli. Ndugu huyu amekuja hapa ametuelezea namna ambavyo anafanya na inatia moyo. Kwa hiyo hebu na wewe chukua hiyo hatua na uweze kufanya kama ambavyo tunaelekezana. Asante kwa ajili ya wote wanaofanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante pia kwa ajili ya wote ambao wanasapoti vipindi vya Neema na Kweli, huduma ya Injili kwa njia ya redio kupitia fedha zao. Kazi yenu ni njema, Bwana ni mwaminifu, mazao yenu ya haki yanazidi kuongezeka katika akaunti zenu. Tunaendelea na somo letu linalosema Rafiki wa Yesu, na tunaangalia kichwa kidogo cha habari kinachosema imani katika jina la Yesu. Tumeshazungumza mambo mengi, lakini kabla sijazungumza hilo nikumbushe tu kwamba kama ungependa kuungwa katika grupu la WhatsApp ili uweze kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo na namba ni 0764 500 242, 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma tu message sema niunge, alafu utaungwa kwenye hilo grupu, basi utakuwa unapata pia mafundisho kwa sababu yanakuwa yana MB ndogo sana. Kumbuka siri ya haya mafundisho ni kusikiliza tena na tena na tena. Nadhani kama ulikuwa unasikiliza kwa muda utagundua kwamba tunazungumza tofauti kidogo, lugha ni tofauti kidogo na ilivyo katika kanisa kwa ujumla. Kwa maana ya sisi tunatokea kwenye kumwandaa mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo. Sasa sehemu nyingine sio mafundisho yote yanayolenga kufanya mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo. Wao wanafundisha Biblia. Na sisi wakati Bwana Yesu amekuja alikuwa anajua agano la kale lipo.
Na alikuwa anajua watu ni wanafunzi wa Musa, lakini akasema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo basi unaweza ukafanya hivyo. Nitoe tangazo tu moja dogo kabla ya kuendelea. Kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa tuna semina pale Arusha. Tutakuwa tuna semina ya siku 8 pale Arusha. Hivyo kama uko Arusha ama mikoa ya jirani na Arusha, note hizo tarehe, tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa tuna semina ya siku 8 pale Arusha. Tutakuwa tuna wakati mzuri kabisa. Kwa hiyo hebu jiandae, tenga nafasi uweze kuhudhuria. Kama utaweza siku zote basi walau njoo kwenye siku chache. Kwa hiyo kama uko wewe ni mkazi wa Arusha na pia ungependa sema mwalimu nataka nikuone hata kwa sura, mwalimu nataka tuje tushiriki tufanye fellowship pamoja, basi nakukaribisha katika semina hiyo. Unaweza ukapiga namba zetu za simu ukapewa maelekezo. Itafanyika sehemu inaitwa Chama. Sehemu inaitwa Chama pale Tengeru. Tuna ukumbi wa kwetu wenyewe, unaweza ukaja pale, alafu tukawa tuna wakati mzuri kabisa, ikawa siku 8 za kula na kunywa. Kwa hiyo unaposikia hili, hebu mwambie na mwenzio atengeneze mazingira ya kuweza kuhudhuria hiyo semina. Ni jambo moja kusikia kupitia kwenye redio ama mitandao ya kijamii, ni jambo jingine kwenda kukaa ana kwa ana tukafanya ushirika kwa pamoja. Tunaita kuna corporate anointing, kuna upako maalum ambao watu tunaupata. Na baada ya Arusha, watu wa Manyara, especially Babati wajiandae. Babati tunakuja kufanya sehemu, yani Babati actually tunapiga mkutano wa nje. Yani Babati tunataka tuigeuze juu chini. Kwa hiyo watu wa Babati jiandaeni. Baada ya Arusha ni Babati. Baada ya Arusha ni Babati. Tunakuja tunachomoa na kungoa mapokeo yote na uongo wote ambao Ibilisi amekuwa akiusambaza katika mkoa wa Babati. Ibilisi jiandae, Babati tunakuja kukushughulikia. Basi tuendelee na somo letu. Tuende moja kwa moja katika Yohana 15. Tuangalie mambo machache. Kumbuka tuko na wakati mzuri tunaangalia namna ya kuwa rafiki wa Yesu. Nimekuonyesha wazi kabisa kwamba Bwana Yesu anataka wewe uwe rafiki yake, anapenda kuwa rafiki na wewe. Na kwa maana hiyo basi kuna mambo kadhaa ameeleza pale katika kutufanya sisi kuwa rafiki zake. Yohana 15:9 anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, Yohana 15 mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi nimeshika amri za Baba yangu, kwa sababu ya kuzishika amri za Baba yangu imenisababisha mimi kukaa katika pendo lake. Sasa tunafahamu amri ambayo Bwana Yesu alikuwa amepewa. Sasa nitakuja kuzungumza huko mbele, lakini tuendelee. Na hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Nikakwambia tafsiri sahihi ni kwamba tukisoma hivi, hayo nimewaambia ili furaha yangu, yani furaha yake Yesu, ibakie ndani yenu na furaha yenu ifurike. Kwa hiyo furaha ya Yesu inapobakia ndani yangu, then furaha yangu mimi inafurika na kuanza kuathiri watu wanaonizunguka. Na ili furaha ya Yesu ibakie ndani yangu ni pale ambapo nakuwa nimeshika amri zake. Kwa nini? Ninaposhika amri zake nakaa katika upendo. Lakini nikakwambia mstari wa 12 anasema hivi, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo tumeagizwa tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo, kitendo cha yeye kufa msalabani amethibitisha kuwa yeye ni rafiki yako na anataka kuwa rafiki yako. Anachosubiri tu ni wewe kuitikia. 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo Yesu anasema sisi ni rafiki zake. Sasa tumekuwa tukiangalia wiki hii kile kipengele cha kushika amri zake. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana. Kwa hiyo inawezekana rafiki, nitarudia tena, inawezekana wewe kuwa rafiki na Yesu, inawezekana wewe kuwa rafiki na Mungu. Kumbuka ukimwona Yesu umemwona Mungu. Kumbuka ukiwa basi rafiki na Yesu maana yake ni kwamba umekuwa rafiki na Mungu. Na huko nyuma tulishaangalia kwamba Mungu anataka kuwa rafiki na wewe. Abrahamu alikuwa ni rafiki wa Mungu, Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa nini na wewe leo hii usifanye maamuzi Mungu kuwa rafiki yako? Kumbuka Mungu ni Mungu aliye mwema, ni Baba aliyejaa upendo na ni rafiki aliye mwaminifu. Kwa leo ana shauku ya kuwa rafiki na wewe kupitia Yesu Kristo. Waraka kwanza Yohana 3:21 anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kwa hiyo anasema tuliamini jina la Yesu. Tumepewa agizo, amri ya kuliamini jina la Yesu. Sasa kuna jambo nilikuwa nimelizungumzia lile la kwenye Mathayo 18 mstari ule wa 20. Naona bado tu kuna mambo ya kuelezea hapa ili iweze kukaa vizuri, kwa sababu najua linaathiri watu wengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye Mathayo, tunaangalia kuliamini. Kwa hiyo kuliamini jina la Yesu Kristo ni amri, sio pendekezo, ni agizo ambalo tumepewa na Mungu kwamba tuliamini jina la Yesu Kristo. Sasa faida zake ziko nyingi mno, lakini hapa nataka tupige kambi kwenye hili jambo kwa sababu limekuwa ni shida katika kanisa. Kwa hiyo Mathayo 18 mstari wa 19 hadi wa 20 anasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. 20 Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati kati yao. Nikasema inasikitisha kwamba Wakristo na haswa wale wanaitwa wa kiroho wanapokusanyika katika mikusanyiko yao wanajisahau kwamba kilichowakutanisha Jumapili, kilichowakutanisha kwenye fellowship, iwe ni fellowship ya nyumbani ama ni fellowship ya kanisani, ni jina la Yesu. Ni Yesu Kristo ndio amewafanya hao watu wamekutana. Na kwa kuwa wamekutana kwa sababu ya Yesu Kristo, angalia mstari wa 20. Kwa kuwa wamekutana kwa sababu ya jina la Bwana, ama jina la Bwana ndio limewakutanisha. Angalia, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, anasema na yeye yupo katikati ya watu hao. Kwa hiyo nikasema, kwa nini basi mimi na wewe tusianze kwa kutambua uwepo wa Yesu badala ya kuanza ibada ama kusanyiko letu kwa kutambua uwepo wa shetani? Sasa ninavyokueleza haya mambo, tangu mimi nimeanza kukusanyika na nina mwaka wa 10 sasa, naenda mwaka wa 11, hakuna hata siku moja tumeanza ibada kwa kutambua uwepo wa shetani. Hastahili hiyo heshima, hastahili kupewa nafasi yote katika akili zetu. Si Ibilisi anapenda kuiba utukufu, anapenda kunyenyekewa, anapenda kutambuliwa, anapenda kupewa kipaumbele, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Na sisi, mimi na watu popote, hata nikienda mikoani naitisha semina kwenye labda hoteli ama kwenye ukumbi, sehemu yoyote, hutakaa uone hata siku moja naanza kutambua uwepo wa shetani. Sisi tunafunga kazi za ibilisi, tunakwenda kinyume na kazi zote za ibilisi, na kusema huo upuuzi sifanyi. Kwa sababu ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unakataa kutambua uwepo wa Yesu, unasema kwamba Yesu ni mwongo. Naomba nikuulize swali. Hivi Bwana Yesu anawezaje akasema yuko katikati yenu, alafu Yesu huyo huyo aachilie ibilisi aanze kuwasumbua? Atakuwa ni mfalme wa namna gani? Atakuwa ni bwana wa namna gani? Wengine hawajui maana ya mfalme. Ngoja nikueleze kitu. Yesu Kristo ni mfalme. Biblia inasema Yesu Kristo ni mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wetu, sitapungukiwa na kitu. Si ndio? Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maana yake nini? Kwamba Yesu Kristo kama mchungaji mwema anatulinda. Sasa inawezekanaje Yesu Kristo yuko katikati yetu alafu ibilisi atusumbue? Yaani itakuwaje? Ngoja nikwambie, Yesu Kristo analinda. Ngoja nikuonyeshe kitu, tuende kwenye Yohana 17. Tuone kwenye Yohana 17. Haya ni maombi ya Bwana Yesu anafanya kabla ya kupaa kwenda kwa baba yake ama kabla ya kwenda msalabani. Kwa hiyo anatoa ripoti yake ya kazi aliyotumwa kuifanya. Kwa hiyo Yohana 17 tuanza mstari wa 11 hadi wa 13. Yohana 17 mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, anamwambia baba yake ambaye ni Mungu, lakini hawa wamo ulimwenguni, yani wanafunzi wake, nami naja kwako. Anasema Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo. Sasa najua imeandikwa umoja, sio umoja. Tafsiri ni kwamba kwa Kiingereza anasema so that they may be one, ili wawe mmoja kama vile ambavyo Yesu Kristo na baba yake ni mmoja. Sikiliza rafiki, ngoja nirudie tena huo mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo. Angalia 12. Anasema nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Bwana Yesu anasema Baba Mtakatifu, nilipokuwa katikati ya mitume, Nilitumia jina ulilonipa ambalo ni jina la Yesu kuwalinda hawa watu ulionipa, kuwalinda hawa mitume ulionipa, na hakuna hata mmoja aliyepotea. Kwa hata Yesu mwenyewe, pamoja na kwamba alikuwa katikati ya mitume katika damu na nyama, alitumia jina la kwake ambalo ni jina lipitalo majina yote kuwalinda wale mitume. Kwa hiyo anasema, Baba Mtakatifu, sasa hivi nakuja kwako, na ninavyokuja kwako naomba uendelee kuwalinda hawa kupitia jina lako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jina la Yesu lina ulinzi. Jina la Yesu lina ulinzi. Alafu angalia anaendelea, jina la Yesu lina ulinzi. Angalia hii mstari wa 13. Anasema, na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimilika ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo kumbuka pale juu ameanza sema naomba uwalinde kwa jina lako, na hapa chini anasema naomba uwalinde na yule mwovu. Maana yake nini? Anasema kwamba Mungu Baba, naomba uwalinde watu wote wanaokusanyika kwa jina langu, naomba uwalinde dhidi ya mashambulizi, dhidi ya kazi za ibilisi. Sasa swali langu ni hili rafiki, je, unadhani maombi ya Yesu yalijibiwa? Unadhania maombi ya Yesu yalijibiwa? Tunafahamu Yesu yalijibiwa kwa sababu gani? Tuna ushahidi. Ukisoma kwenye Yohana kule 11 wakati ameenda kumfufua Lazaro, anasema Baba asante kwa maana siku zote wanisikia. Kwa hiyo tunajua kwamba maombi yote ya Yesu yalijibiwa. Na kwa maana hapa anaomba kwamba watu wanaokusanyika kwa jina lake Mungu awalinde kutumia hilo jina. Na anasema kwamba yeye mwenyewe Yesu alipokuwa katika damu na nyama hapa duniani, katikati ya mitume wanafunzi wake, aliwalinda kwa kutumia hilo jina. Sasa leo hii kama tunaenda Jumapili kukusanyika kwenye ibada, ama tunakutana kwenye fellowship, ama kwenye vikundi vya maombi, ama kwenye mazoezi ya kwaya, ama shughuli zote za kanisa, kwa nini hatuamini kwamba kwa kuwa tumekusanyika kwa jina la Yesu, sio tu kwamba Yesu mwenyewe yuko katikati yetu, lakini hilo jina lina uwezo wa kutulinda sisi dhidi ya mashambulizi na vurugu zote za ibilisi katika ibada yetu? Unanipata kitu ninachozungumza rafiki? Sijui kama unaanza kuona kitu hapa. Si nataka nilitoe kanisa kwenye utumwa, nataka nilitoe kanisa kwenye kongwa. Hiyo ya kuanza ibada ukaanza kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu, inaonyesha jinsi ambavyo umejaa kutokuamini. Inakuonyesha jinsi ambavyo ibilisi amekurubuni akakuingizia shaka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, inaonyesha pia kuwa huamini kuwa jina la Yesu lina uwezo wa kukulinda. Na mimi nakuhakikishia, kama jina la Yesu haliwezi kukulinda, nani tena anaweza kukulinda? Maanake Yesu mwenyewe mwenye jina anasema alipokuwa duniani katikati ya mitume aliwalinda kwa kutumia jina. Hasemi kwamba aliwalinda kwa sababu ya uwepo wake katikati yao, anasema aliwalinda kwa kutumia hilo jina. Kwa hiyo maanake jina la Yesu ni jina lenye nguvu, lina uwezo wa kulinda watu wa Mungu, lina uwezo wa kuwaokoa watu wa Mungu. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Lakini sio hivyo tu kwamba watu wa Mungu mnapokusanyika, Biblia iko wazi kabisa, inazungumza uwepo wa jeshi la malaika. Kwa kama imani yako katika jina, ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, Zaburi ya 127, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Na mimi nitakuchallenge leo hii, naweza kukuambia hivi, Bwana asipolilinda kanisa, yeye anayejaribu kulilinda kanisa akesha bure. Kumbuka Bwana Yesu akasema hivi kwenye Mathayo 16, anauliza mitume, watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Ukianza ule mstari wa 13, Mathayo 16 mstari wa 13. Watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Anasema wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni sijui nabii yule, nabii yule, Yeremia, Isaya na kadhalika. Alafu anasema ninyi, anawaambia mitume, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro anasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu anamwambia Petro, damu na nyama, anasema heri wewe Simoni Bar-yona, damu na nyama vikufunulie hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Anasema nawe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Huu ni Bwana Yesu anaongea, nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa ni la nani? Ni la Yesu. Alafu anasema na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huyu ni Yesu ametoa tamko. Kumbuka Yesu ni Mungu. Anasema mimi ndo ninayejenga kanisa.
Na ninapojenga kanisa, milango ya kuzimu haiwezi kulishinda ile kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kila mara watakatifu watakapokusanyika watakuwa wamekusanyika katika jina la Yesu, na wakikusanyika katika jina lake yeye mwenyewe Yesu Kristo anakuwa katikati yao. Lakini sio hivyo tu, jina lake Yesu lina uwezo wa kuwalinda hawa watu dhidi ya yule mwovu. Kwa sababu gani? Moja, ndivyo alivyofanya alivyokuwa katika damu na nyama. Lakini mbili, wakati anaondoka alimwomba Baba awalinde hawa watu kupitia jina lake na awalinde dhidi ya yule mwovu kupitia jina. Kwa nini usiliamini jina la Yesu kama ulivyoamriwa, rafiki? Kwa hiyo inawezekana wewe ni mchungaji unanisikiliza, inawezekana wewe ni kiongozi wa fellowship unanisikiliza, inawezekana wewe umekuwa na utaratibu wa kufanya ibada nyumbani kwako. Kwa nini unatambua uwepo wa ibilisi badala ya kutambua uwepo wa Yesu? Kile unachokitambua rafiki unakipa uhai. Kile unachokitambua rafiki unakipa mamlaka. Kile unachokitambua unakipa nguvu. Ukitambua uwepo wa Yesu na jina lake, then nguvu za Mungu, Roho wa Mungu na utukufu wake na jeshi la malaika linafurika katika ibada yenu. Ukitambua uwepo wa shetani na uwezo wake wa kuharibu, maana yake ni kwamba mapepo yanapiga kambi hapo kwenye hilo kanisa. Sasa wewe unataka kipi rafiki? Unataka nani? Unataka kundi lipi lifurike? Na ngoja nikwambie kitu kingine. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe tu. Twende Zaburi. Na hivi tunabidi tukate mzizi wa fitna leo ili kesho tuendelee na somo lingine. Twende Zaburi haraka haraka mlango Zaburi mlango wa 30 na ngapi? 34. Zaburi ya 34 alafu mstari ule wa 7. Zaburi ya 34 mstari ule wa 7. Anasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Si, na ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo kuna malaika, kila mtu ana malaika ambaye anatembea naye ili kumuokoa kutoka katika dhoruba zote za yule adui. Lakini sio hivyo tu rafiki. Sio hivyo tu rafiki. Ni muda hautoshi. Labda sijui itabidi niendelee na hii kitu. Maana kitu inabidi niishindilie. Okay, tuende kwenye Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Tutaanza mstari ule wa kama ngapi? Nikianzia labda wa niangalie nadhani kama mstari wa 10 hivi. Itakuwa sawa. Zaburi ya 91 mstari kama wa 10. Anasema hivi. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo anasema mabaya, anasema mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa hiyo anasema mabaya yanatoka kwa ibilisi haiwezi kukaribia. Kwa sababu gani? Ameagiza malaika wanakulinda katika njia zako zote. Sasa nataka upige picha hii rafiki. Unadhania mnapokutana kanisani kwenu, chukulia kanisa lina watu 20, lina watu 10, lina watu 100, lina watu 1000. Alafu una malaika wamekuja, kila mtu ana malaika ambao wametumwa na Mungu wamlinde yule mtu. Kwa hiyo lile kusanyiko lenu, na nakuhakikishia kila mtu ana zaidi ya malaika mmoja ambaye anamlinda. Kwa hiyo kama mko watu 20, ukachukulia kila mtu ana malaika wawili wanamlinda, basi maana yake ni kwamba unazungumzia malaika zaidi ya 40. Lakini tunafahamu ukienda kwenye Mathayo 26 mstari wa 53, Bwana Yesu anasema kwamba ana uwezo wa kuitisha jeshi la malaika, vikosi vya malaika vije vimlinde, vikosi 12. Na ukiangalia neno vikosi 12, kwa sababu alikuwa anazungumzia lugha kwa kipindi cha Warumi, maana kila kikosi kimoja kina malaika 6800 nadhani na kama na 20, 6820. Kwa hiyo fanya 6820 mara 12, utakuta ni 80,000 plus, zaidi ya malaika 80,000 kwa kila mtu mmoja. Kwa hiyo kama ni swala la ulinzi, anasema kwa jina lako ulionipa Baba uwalinde, maana ni kwamba Mungu analindaje? Yesu analinda kwa nguvu zake, lakini pia analinda kwa kutuma malaika. Kwa hiyo kama umetumia malaika wa kulinda, ina maana kila mtu mmoja ana zaidi ya malaika 80,000. Kwa hiyo kama mko watu 20, fanya 20 mara 80,000, kuna malaika wangapi hapo? Ndio maana Elisha akamwambia msaidizi wake kwamba walioko upande wetu sisi ni wengi kuliko walioko upande wao. Sasa lazima tutambue hivi vitu rafiki. Kwa anza kuliamini jina la Yesu. Amini mnapokutanika kwa jina la Yesu. Amini kwamba sio tu kwamba Yesu yuko katikati yenu, lakini hilo jina la Yesu lina uwezo wa kuwalinda dhidi ya yule mwovu na mbinu zake zote chafu.
Sijui kama unanielewa rafiki. Sinasisitiza hichi kitu sana kwa sababu makanisa mengi sana yamevurugwa, yamepigwa kwa sababu ya kutambua kazi za ibilisi zaidi kuliko kutambua kazi za Mungu. Na mimi nataka nikusaidie hapa. Maana unapoacha kuliamini jina la Yesu na kile ambacho jina la Yesu linaleta, maana yake unasema Mungu ni mwongo na Yesu ni mwongo. Na kwa kuwa umesema hivyo, maana yake ni kwamba umemsikiza ibilisi baba wa uongo, kwa anakuwa baba yako, na hilo kanisa litasumbuliwa sana na ibilisi. Na unajua kitu kimoja rafiki, nikwambie, muda umetuishia. Kwa kama ungependa kumpokea Yesu Kristo, ili jina la Yesu likulinde masaa 24, ili Baba atume malaika wa kukulinda masaa 24 dhidi ya yule mwovu, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Karibu uwe rafiki wa Yesu. Maisha utayafurahia. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Usikubali ibilisi akudanganye ukaacha kututumia ushuhuda. Unapotuma ushuhuda unakamilisha wokovu wako. Basi nakukabidhi mikononi mwa Yesu ambapo ni salama. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.